Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Shambulizi la Urusi linadaiwa kuua watu watatu nchini Ukraine. Kamandi ya jeshi la anga la Ukraine limekadiria kuwa idadi ya jumla ya mashambulizi ilikuwa 25 huku makombora 5 na droni 11 zikidunguliwa. Takriban watu watatu wakiwemo mvulana wa miaka 12 wameuawa katika mashambulizi mapya makombora ya Urusi kwenye eneo la kusini la mji wa viwanda wa Ukraine wa Kryvyi Rih. Mamlaka katika eneo hilo zimesema katika taarifa yake mapema hii leo. Gavana mkoa wa Dnipropetrovsk Serhiy Lysak ameandika katika mtandao wa kijamii wa Telegram kwamba watu wengine watatu walijeruhiwa katika shambulio hilo lililofanyika usiku wa kuamkia leo na lililohusisha makombora ya chapa Iskander-M. Gavana huyo amechapisha pia picha mbalimbali zinazoonyesha nyumba zilizoathirika na shambulizi, huku akiongeza kwamba juhudi za kuwatafuta walionusurika zinaendelea. Mikoa kadhaa nchini Ukraine imeripoti pia mashambulizi ya anga ya Urusi usiku kucha. Kamandi ya jeshi la anga la Ukraine limekadiria kwamba idadi ya jumla mashambulizi ilikuwa 25 huku makombora 5 na droni 11 zilidunguliwa. Vilevile, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesaini sheria mpya ya ongezeko la karibu dola bilioni 12 kwa matumizi ya jeshi la nchi hiyo ili kuongeza mapambano katika vita vyake na Urusi. Pesa hizo zitakazotumika kuwalipa wanajeshi walioko kwenye mstari wa mbele kwenye uwanja wa mapambano kuanzia mwezi huu zitatokana na ufadhili, mikopo na ongezeko la ushuru wa tumbaku na mafuta. Ukraine imekuwa ikijilinda dhidi ya uvamizi wa Urusi kwa zaidi ya miaka miwili na nusu na inasema imepokea zaidi ya dola bilioni 98 za msaada wa kifedha kutoka nje ya nchi tangu vita vilipoanza mnamo Februari 2022. Hivi leo waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha amesema inaonekana kwamba Urusi inajiandaa kuvishambulia vituo vya nishati vya Ukraine kabla ya kuanza kwa msimu wa baridi na kuwataka washirika wa Ukraine kuanzisha mpango wa kudumu wa ufuatiliaji kwenye vinu vya nyuklia nchini humo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vikosi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 300 na vitengo 9 vya vifaa vya kivita kwenye eneo la Kursk katika muda wa saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Vikosi vya Urusi pia vimezuia majaribio ya mashambulizi ya Ukraine karibu na Kamshevka, Lubimovka katika eneo la mpakani la Kursk na kusababisha takriban vifo 20 vya maadui. Pia gari la kivita la Kiukraini na magari mawili yaliangamizwa, wizara iliongeza. Zaidi ya hayo, ndege za kivita za Urusi zimeshambulia mkusanyiko wa wanajeshi wa Ukraine na vifaa vya kijeshi karibu na maeneo 18 kwenye eneo la mpaka la Kursk na makazi 14 kwenye mkoa wa Sumi wa Ukraine. Kwa ujumla, vikosi vya Ukraine mpaka sasa vimepoteza wanajeshi 15,650, vifaru 124 na mizinga 121 tangu mapigano yaanze kwenye eneo la Kursk, wizara hiyo imesema. Vile vile vikosi vya Urusi vimezuia majaribio matatu ya Ukraine ya kuvunja mpaka wa Urusi karibu na Novy Put na Medze katika mkoa wa Kursk, wizara hiyo imesema. Vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi vimedungua makombora mengine matatu yaliyorushwa kwenye eneo la Kursk. Simonov anasema kuwa ulinzi wa anga wa awali uliharibu makombora 6 ya Ukraine na mrengo mmoja wa UAV wa jeshi la Ukraine siku ya Jumamosi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba nje ya vita vya Urusi na Ukraine, harakati ya mukawama ya Hezbollah ya Lebanon imevurumisha msururu wa makombora ya kulipiza kisasi dhidi ya makao makuu ya kijasusi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli na kambi za kijeshi za utawala huo baada ya mashambulizi ya anga ya Israeli kwenye mji mkuu wa Lebanon, Beirut. Ving'ora vimesikika katika zaidi ya vitongoji 30 vya walowezi wa Kizayuni katika maeneo ya kaskazini ya ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu. Ripoti za vyombo vya habari vya Israeli zimesema kuwa Hezbollah imevurumisha maroketi na makombora takriban 200 pamoja na kutumia ndege za kivita zisizo na rubani katika operesheni mpya dhidi ya Israeli. Hezbollah imesema maeneo yaliyolengwa kwa makombora hayo usiku ni pamoja na makao makuu ya kikosi cha kaskazini cha jeshi la Israeli kwenye kambi ya Ein Zaitem, makao makuu ya kijasusi ya kikosi hicho katika eneo la kaskazini katika kambi ya Mishar, na makao makuu ya kitengo cha ulinzi wa anga kwenye kituo cha kijeshi cha Meron. Aidha, Hezbollah imesema makao makuu ya kijasusi yaliyolengwa katika eneo la kaskazini kwenye kambi ya Mishar yalihusika na mauaji yaliyotekelezwa na utawala huo mjini Beirut siku ya Ijumaa.
Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.